Lengo letu kubwa hasa ni nini tunachokuja kufanya hapa? Ni kuangalia kwa pamoja ni namna gani tunaweza kusaidia vijana wetu wanaomaliza vyuo vya elimu ya juu kwenda kwenye ajira ya kujitegemea. Unajua kumekuwepo of course na utaratibu mzuri, vyuo vyetu kweli vinajitahidi kufanya kazi, wanafanya entrepreneurship nadhani mnafahamu, lakini tunadhani kwamba sasa kunatakiwa juhudi zaidi za kuweza kuwa na miradi mkakati ya kusaidia vijana hawa ambao wako vyuoni au wamemaliza vyuo lakini wangependa kwenda kwenye ajira ya kujitegemea. Hiyo ndio sababu kubwa ya hili kongamano. Lakini pili, kongamano hili linakwenda kufanya mambo makuu yafuatayo. Kwanza, linakwenda actually kusaidia kufahamisha programu ambayo tumeianzisha, ambayo hii programu kwa Kiingereza tunaita ni Graduates Industrial Development Program for Self-Employment. Ni mpango ambao tumeuanzisha ili usaidie wanafunzi wanaotaka kwenda kujiajiri kwenye sekta zile tulizozungumza, ile sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi, sekta ya misitu, lakini pia na sekta nyingine mtambuka. Kwa nini tunazungumzia kuwa na programu maalum? Tunazungumzia kuwa na programu maalum kwa sababu tunadhani kwamba ziko jitihada mbalimbali zinazofanyika, wadau mbalimbali wanafanya, ndani ya serikali yenyewe inafanya vizuri sana, inajitahidi kwa kweli, lakini pia kuna wadau wengine wanafanya. Lakini tunadhani hao vijana wetu wanapotaka kwenda kwenye miradi wanapata changamoto zifuatazo. Moja, wanaweza kaambiwa wawe na vitu, wawe na collateral. Sijui nafikiri mnafahamu tunaposema collateral. Wanahitaji uwe na dhamana ili uweze kukopesheka. Sasa sisi tunasema hebu hawa vijana kwanza tuwaweke pamoja, wawe na vikundi. Vile vikundi vile tukishavipata waanzishe makampuni yao. Wakishaanzisha makampuni, sisi DEVCOM tutakachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunawapeleka kwenye ule mchakato wa mpaka kufikia kupata project, kufanya mradi ambao wanauhitaji na kufikia malengo ambayo yanakusudiwa na serikali. Kumbuka ukiangalia ile manifesto ya CCM ya mwaka 2020 inasema kwamba tunahitaji kuwa na kuongeza ajira au kutengeneza ajira milioni 7. Hili si jambo jepesi, hatuwezi kuiachia tu serikali ndio ifanye hiyo kazi. Tunadhani na sisi sekta binafsi, sekta isiyo za serikali, tunalo jukumu la kuweza kusaidia katika kazi hiyo. Kuanzia sasa 2022 hadi 2026 tuwe tumesaidia vijana kuanzisha makampuni 100. Sasa vijana tunazungumza si kijana mmoja mmoja, tunazungumza vijana kwenye magrupu, kwenye makundi. Inaweza kuwa ni makundi la watu 5 mpaka watu 10. Na hawa tunawapataje? Tunawapata kupitia kwenye vyuo, kwa sababu vyuo ndipo mahali ambapo unaweza kupata hawa vijana.
Ushauri ni kwamba lazima tujitahidi kila kitu tubangue, tukisha kubangua tuuze vitu ambavyo tayari vimeongezwa thamani, vimeongezwa value. Tukiviuza vikiwa katika level hiyo, tutapata fedha nyingi za kigeni katika taifa hili, na tunaweza kupata hata fedha za kusaidia kurudisha katika kilimo, kuendeleza sekta ya kilimo ili iweze kufanya zaidi. Lakini eneo lingine la kufinance kilimo ilikuwa ni kupata wawekezaji kutoka nje, kwa sababu kilimo chetu kimebadilika. Unajua zamani tulikuwa hatuna commercial agriculture katika nchi hii, yani kilimo cha kibiashara, lakini tumefika mahali sasa wanaweza kuruhusiwa. Kwa hiyo tunahitaji investors kutoka nje waje hapa tuwape ardhi, pamoja na kwamba watu wetu wenyewe bado wana tatizo, ni challenge kupata ardhi, si mnajua? Kwa hiyo hiyo nayo imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo lazima tubadilishe policy position ya serikali, lazima ibadilike, na kwamba sasa imefika wakati wa kukihudumia kilimo kama sekta muhimu katika taifa hili na kama sekta ambayo inaweza kuletea maendeleo zaidi, kwa sababu tukienda kwenye Tanzania ya viwanda, Tanzania ya viwanda inawezekana tu kama kilimo tutakikumbatia, kama kilimo tutakiwezesha, kama kilimo kitafanya kazi vizuri zaidi ili kuwezesha maendeleo ya viwanda. Sasa nafasi ya vijana katika hili ni rahisi tu. Kazi yao ilikuwa serikali itambue kwamba ina vijana na ina watu wengi ambao hawana kazi katika taifa hili. Kwa hiyo lazima ianze sasa utaratibu wa kuwatengenezea institutions zinazoweza kuwapa pesa vijana sehemu mbalimbali. Kama ni microfinance, waanzishe microfinance za kuwapa pesa. Kama ni institutions zenyewe za serikali kama za benki, wanawapa, lakini kwa riba ya serikali ambayo iko wapi? Iko chini. Si kama mnanielewa? Wakiwapa kwa riba ambayo ni chini, watakwenda watachukua, wataweza. Lakini kwa riba ya sasa hivi, hizo institutions zilizopo kwanza haziwatambui. Wao wanasema these are not institutions of the poor. Yaani hizi si vyombo vya masikini kwamba tuhudumie wanawake, tuhudumie vijana ambao hawana besi, kesho pesa zetu tukiwapa zitapotea. Ndiyo argument ambayo inazungumzwa hivyo, lakini hilo lazima tulikatae. Nguvu sasa ichukuliwe na serikali Na iweze kufanya kazi ambayo inatakiwa kufanya ili kuwahudumia vijana wetu, ili kuwahudumia wanawake wetu katika misingi hiyo.